Naam, ikiwa leo ni Novemba 3 mwaka 2023, tumekutana Utatu Mtakatifu, tunaweza kusema hivi. Kutana vijana hapa ambao wanasumbua sumbua kwenye tamthilia, nikiwa naye hapa Zangoch au Kamanda Dragos.
Naam. Ndio.
Yeah, anaitwa Eddy Nyota.
Naam.
Hebu igiza kidogo kama Kamanda Dragos.
Kamanda Dragos, eh?
Yeah.
Kamanda Dragos alisema kwamba Ertugrul namkubali kinyama, lakini haipiti siku 3 ninakata kichwa chake.
Bei. Bei.
Naam, Bey.
Oh, umemsikia Bei.
Bwana, nimemsikia Kamanda Zangoch.
Ertugrul anaitwa Beka Mtanzania. Ndo Bei mwenyewe, ndo Osman Bey
Bei Wakai, niko hapa Beka Mtanzania, ahlan wa sahlan shaudan kadidan man harrama al-ikhwan. Kamanda Gaiatu, mimi mwenyewe nitahakikisha nakipata kichwa cha Ochuman, kilete hapa kichwa cha Ochuman. Ochuman. Beka Mtanzania, Bei Wakai. Mwambie Mwalimu Nato naje hapa haraka sana. Anifuate hema niko hapa.
na Bala vipi?
Kamanda Hatun nitamfuata kesho.
Je, Bei, utawaacha wazushi kweli wachukue hili eneo?
Anaelekea Constantinople. Hakika ardhi hii ni ya Uturuki, wazushi hawezi kuipata kamwe.
Jini Shewi,
Inishie hili itabaki kuwa ya kidikteta mpaka maisha yote yanaishi.
wazushi wote lazima waondoke.
Wazushi hawaondoki, wazushi wataendelea kuwepo ili tamthilia iendelee kuwepo.
Na huyu kamanda naye ambaye
Kamanda Dragos namkubali sana. Namkubali sana, lakini hakika nitamkata kichwa chake.
Zangoch.
Zangoch bwana yuko hapa anasema kwamba mimi bwana nampenda sana Ertugrul Bey, na siku ambapo akinijua mimi ni nani, haki ya